Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia pamoja na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ikhwata al-iman, leo biidhnillahi al-karim tunatoa majawabu dhidi ya majawabu ya pili ya Wahabi mkufurishaji Haji Upepo, hadana Allahu wa iyyahu ila alhaq. Ametoa majawabu ya pili baada ya majawabu ya kwanza aliyoyatoa, tukamjibu majawabu ya kuvunja mgongo wake, na amekuja kwa mara ya pili sasa kutoa majawabu. Lakini cha kusikitisha, Bwana Haji Upepo, Wahabi mkubwa mkufurishaji huyu, anaonesha dalili na alama za kukamata viatu makwapani na kukimbia mjadala, kwa sababu ni mengi ambayo kwamba tumeyazungumza tokea tumeanza mjadala na yeye, lakini cha ajabu yeye bado yupo kwenye nukta moja tu, nukta ya uwahabi, na wala hataki kuhama kwenye nukta hiyo kujibu nukta nyinginezo ambazo kwamba tumemjibu katika porojo zake na urongo wake na khiana aliyoifanya. Kwa hiyo hii ni dalili ya wazi yenye kuonesha kwamba tayari huyu bwana Wahabi huyu mkufurishaji mkubwa, mjadala unaelekea kumshinda, na billahi biidhnillahi alkarim, kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala atakimbia mjadala, ataukimbia mjadala huu kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna mengi ambayo ni mazito na makubwa ambayo tumeyazungumza, alitakiwa ayajibu ili ajitoe na awatoe masufi kwenye tuhuma, kwenye yale ambayo tumewanasibishia kwamba ni waongo, wao ndio wenye mwenendo wa kusema urongo. Uongo wao haukuishia kuwazulia watu wa kawaida, bali umefikia mpaka kumzulia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hayo tumeyazungumza kwa uwazi na tukatoa ushahidi, tukaweka vitabu, lakini hajajibu hata moja katika hayo. Tukazungumzia kadhia ya Al-Allama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala kwamba amesema uongo, amedanganya watu kwamba Ibn Baz amemkosoa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Hilo hajalijibu hata kidogo, kana kwamba halijasemwa. Tukazungumza kwamba alijaribu kusema kwamba mawahabi kama anavyowaita kwamba wana tabia ya kutukana watu. Tukasema si kweli jambo hilo, bali ukweli ni kwamba nyinyi masufi ndio wenye tabia chafu hiyo ya kuwatukana watu. Tukatoa ushahidi juu ya hilo kwa maneno ambayo tuliwasikilizisha watu yakasikika kutoka kwenye vinywa vya baadhi ya mashekhe wa kisufi kama Yusuf Diwani, na tukatoa maelezo mengine kwenye vitabu vyao masufi yanayoonesha wazi matusi machafu ya nguoni ambayo masufi wanawatukana Waislamu. Yote hayo huyu bwana hajajibu chochote katika hayo, kana kwamba hayajasemwa. Ndiyo maana tunasema kwamba tayari huyu bwana kutokana na akili yake ilivyokuwa kama upepo, tayari aonekana wazi kwamba ameshashika viatu makwapani, aonesha ishara za kuukimbia huu mjadala. Na kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala, Wahabi mkubwa wewe, mkufurishaji Haji Upepo, khariji mkubwa wewe, utakimbia mjadala huu biidhnillahi taala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala msaada wake juu ya hilo, kwa sababu hujasimama katika ukweli, umesimama katika urongo na batil, na wala huna ushahidi wa kuthibitisha madai yako ya uongo unayoyaleta. Huna ushahidi wallahi.
Na ushahidi kwa kwamba huna ushahidi ni mengi tumeyazungumza, lakini bado umeng'ang'ania kipengele kimoja tu cha uwahabi, kipengele ambacho ushafeli kwanza ndani yake, lakini unakuja tena unarudia kile kile kipengele alafu unaishia hapo hapo na wala huendelei mbele. Kwa hiyo akili yako bwana, naona kama iko kama vile hilo jina lako Bwana Upepo imebakia kukimbia tu. Kwa hiyo tutakusubiri kama unaweza, sawa, zungumza, usiishie kwenye kudonoa. Yani unachokifanya Bwana Haji Upepo, unafanya kama vile mwizi ambaye anajaribu kutaka kuiba hali ya kuwa watu wanamshuhudia, wanamkodolea macho. Yani kuna halaiki ya watu, watu wamejaa tele, mchana kweupe, kuna kitu anataka kukiiba. Kwa hiyo anachukua tahadhari wakati wa kutaka kuiba kile kitu, anadonoa, ananyata taratibu, anadonoa, akihisi kama watu wanamwangalia arudi nyuma. Huo ndio utaratibu ambao unakwenda nao kuonesha kwamba unaongea kama mwizi, unachokisimamia huna uhakika nacho na wala huna ushahidi nacho. Ndio maana unaishia kwenye nukta moja tu, huhami kutoka hapo. Hili jambo la kuhusu uwahabi nitalijibu biidhnillahi alkarim kwenye majlisi nyingine. Hivi sasa ninakujibu katika majlisi ambayo umeitoa kuhusiana na sifa ya macho mawili kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hili ndio ambalo kwamba ninaanza nalo kuonesha kwamba wewe ni mbabaishaji, wewe ni kadhab, muongo uliyepindukia mipaka. Alafu cha ajabu unajifanya kama vile huyasikilizi maneno ambayo tunayasema, unajifanya kama vile huoni au husikii reference za vitabu ambavyo tunavitoa kuhusiana na itikadi ya Ahlus Sunna. Unajifanya huoni, wajifanya husikii weye. Na hii ndiyo kawaida yenu nyinyi masufi, watu wa bid'a. Hamna uwezo wa kusimama kwenye mjadala mkasugua hoja kwa hoja na dalili kwa dalili. Hamna uwezo huo, wallahi hamna uwezo huo, kwa sababu mnajua fika mia kwa mia kwamba nyinyi ni waongo, wahuni. Mnachotumia ni uhuni na uongo na khiana ili mfike kwenye malengo yenu. Na ndio maana katika mazungumzo yenu mnaweka mapengo. Kuna pointi na nukta za msingi ambazo kwamba zinakugusa wewe, usijibu, unaziacha tu kama vile hazikusemwa. Sasa ndio mjadala gani huu? Subhanallah. Yaonekana pia hata kanuni za mjadala huzijui wewe. Hoja inatolewa na mwenzako, wewe umetoa hoja, mwenzako amekuja ameijibu hoja hiyo, tena kwa elimu kabisa, akatoa na vitabu, akakupinga katika hoja yako, na yeye akasimika hoja yake. Alafu cha ajabu wewe unakuja unarukia kwenye mambo mengine au unadonoa kakipengele kadogo tu kamoja, alafu nukta nyingine unaziacha kama hazikusemwa. Tunakwambia Haji Upepo, kuanzia leo ukome, hutoweza kujadili na masalafi wewe. Usidhani kwamba unajadili na Ansari Sugu, usidhani kwamba unajadili na Ansari Sunna. La, hawa ni masalafi ambao kwamba wanajadiliana nao ahlul haq, wal haqu ya'lu wala yu'la alayhi, na haki siku zote huwa inakaa juu na wala haikaliwi juu abadan. Haki haiwezi kukaliwa juu hata siku moja. Nilikwambia kwamba ukijaribu kusimama mbele ya dawa salafia kwamba unataka kuizuia, unataka kuiangusha dawa salafia ionekane kwamba ni upuuzi, wallahi wa billahi wa tallahi itakutupilia mbali, utaanguka wewe. Ni sawa na kusimama mbele ya bulldozer, kwamba unasimama mbele ya trekta au bulldozer wataka uziwie. Utaweza Bwana Haji Upepo? Na kuna video yako moja ambayo ndio hiyo umejibu kuhusu Uwahabi, umetoa maelezo yanayoashiria kwamba sasa inaonekana ushashika viatu mkononi, kilichobakia ni kukimbia wewe. Maana ushaanza kusema wao kwamba haya ndio majawabu ya mwisho, sijui hivi.
Sasa nimeona ni bora nimjibu kwa ufupi tu na iwe ndo mwisho majibu yangu katika mada hii, kwa sababu tayari nimegundua nazungumza na mtu ambaye akili zake haziko sawa.
Utaukimbia mjadala huu. Kama kweli unaweza, njoo endelea kujibu, ujibu hoja kwa hoja. Jibu vitabu tunavyovitaja. Kama vitabu huna original, vitabu kwenye PDF vipo, vijibu. Umeng'ang'ania tu itikadi za Kiwahabi ni itikadi za Kiyahudi. Ukiletewa vitabu vya wanawachuoni wa kale, wanawachuoni wa salaf waliokuweko huko miaka ya nyuma kabla hajazaliwa Muhammad ibn Abdul Wahhab, unajifanya kama huvisikii, wajifanya kiziwi wewe. Kumbe mtu mwenyewe huna uwezo wa kufanya mjadala, maskini. Labda ulikuwa unajipiga kifua, unaona kama unaweza unapokuwa unajadiliana na hao maanswari sunna hao au mahizbi kina Muhammad Bacho, lakini kwa masalafi hutoboi kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama unaweza fuatilia majalis ambazo nimezitoa mimi, nimekujibu, nimeweka majalis mbalimbali kukujibu wewe, kuanzia kuhusu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, nimetoa majlis tatu nikakujibu kuhusiana na mada uliyoitoa, ukasema kwamba itikadi za Kiwahabi ni sawa na itikadi za Kiyahudi, itikadi ya Mawahabi ni sawa na itikadi ya Netanyahu, ukaweka majlisi hiyo. Nimeanza kukujibu, kuna majlisi kama tatu pale, sawa na mengineyo, lakini kila ukija wadonoa tu kama mwizi ambaye anataka kuiba mbele ya macho ya watu. Hii ni kuonesha kwamba huna uwezo abadan wa kupambana na haki, huna uwezo wa kupambana na masalafi hoja kwa hoja. Labda uende hivyo hivyo kwa uhuni, kama vile wahuni wa mtaani wasiojua maana ya elimu, lakini kielimu huwezi. Sasa bwana Haji Upepo, kwanza kabisa nilikwambia kuanzia sasa nitakuita Wahabi. Wewe ni Wahabi, sawa? Kwa hiyo wasikilizaji wote na wewe nawafahamisha kwamba mkisikia na mtaja Wahabi, basi fahamuni kwamba mkusudiwa ni Haji Upepo, ni Wahabi mkubwa, takfiriyun kharijiyun, mkufurishaji khariji mkubwa. Na hilo ni kwa ushahidi wa maneno yake mwenyewe, kwa sababu ameshatoa sifa za mawahabi, akasema kwamba mawahabi wana sifa ya kuwatukana watu,
Ndio maana ukiwaona katika mtaa wako, kwenye mji wako, utaona ni watu ambao hawana wanachokipigania isipokuwa kuwatenganisha Waislamu na kuwatukana watu.
na sifa hiyo ni ya kwake yeye. Kwanzia nimeanza mjadala mimi na yeye, ashatukana matusi kweli kweli.
Aliyezungumza ndani ya hiyo clip eti ndo ananiradi mimi, ndo kibwengo kabisa, hamna kitu. Sasa huyu anakuja kusema sisi tumewabandikia. Unaona mtu alivyokuwa hajielewi. Sasa watu ni punguani, na kila siku mimi nasema hakuna mtu mwenye akili timamu ambaye atabakia kwenye Wahabi lau kama atatafakari.
Sifa ya pili asema mawahabi wao wanajikweza na kuwakufurisha Waislamu au kuwakufurisha wenzao.
Ni watu wanaojitukuza mara zote na kuwakufurisha wengine.
Sasa kuanzia nimeanza mjadala na mimi, swali, mmesikia mimi ni namkufurisha Haji Upepo Wahabi huyo kwamba ni mshirikina? La, lakini yeye ashanikufurisha, bali ashawakufurisha Waislamu wa kiwahabi wote kama anavyowaita.
Anaitwa Abu Hanifa, sijui ndo nani, mshirikina wa Kiwahabi. Mawahabi wana Mungu wao ambaye si Allah. Hawa wapuuzi washirikina wanaojiita Salafia, hawa sijui wanaojiita Ansar Sunna, wote hao wote mawahabi kundi moja, ni watu ambao itikadi yao na Mayahudi haina tofauti.
Sio Abu Hanifa tu, mawahabi anawaita mawahabi wote ambao ndani ya hao mawahabi kwa mujibu wa itikadi ambayo wako nayo wanaingia mpaka wanawachuoni wa salaf. Kwa hiyo lawazim ya maneno yake haiishii kwa hao wanaoita mawahabi, bali inakwenda mpaka kwa maimamu wa kisalafi waliopita huko nyuma, mpaka al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, ambaye adai kwamba ndiye aliyemwanzishia hayo madhehebu yake ya Kiashaira, naye atakuwa ni wahabi mshirikina, kwa sababu uwahabi kwa mujibu wa maelezo yake ni kuitakidi kwamba Allah ana uso, ana macho mawili, ana mikono, ana miguu.
Wao wana Mungu wao ambaye ana macho, ana uso, ana mkono, ana mguu. Huyo ndo Mungu wa mawahabi.
Ndio uwahabi huu. Yaani wewe ukiamini hivyo, wewe wahabi na wewe ni mshirikina kwa itikadi hiyo. Sasa wewe wahabi, wewe mkufurishaji, khariji mkubwa bwana Haji Upepo, hujaona kwenye majlisi ambayo nimekujibu uliposema kwamba itikadi za kiwahabi ni sawa na za Kiyahudi Netanyahu? Hujaona majlisi ambayo nimekujibu pale nikakutajia vitabu vyenye kutegemewa, vitabu vya imamu unayedai kwamba ni imamu wako Abul Hasan al-Ash'ari, Maqalatul Islamiyin, nikakutajia akieleza pale, asema itikadi ya Ahlus Sunna wal Jamaa ni hiyo hiyo, sawa, kuamini kwamba Allah ana uso, Allah ana mikono miwili, Allah ana macho. Unajifanya kipofu sio? Au huna masikio? Au vitabu hivyo huvijui? Hujui kama kuna kitabu Maqalatul Islamiyin cha imamu unajinasibisha naye, na hujui kama ameyasema hayo? Mbona hujajibu hapo? Mkufurishaji mkubwa wewe, Wahabi. Allahu almusta'an. Kwa hiyo nakwambia jiandae vizuri, jiandae vizuri, andaa majibu vizuri, pitia majalis ambazo nimezitoa. Unatakiwa ujibu nukta moja baada ya nyingine, sio kudonoa donoa kama mwizi ambaye anataka kuiba kwenye halaiki ya watu. Jibu pointi za msingi bwana. Na ukinyamaza watu wana akili, wanafuatilia. Tushazungumza tukatoa ushahidi wa kutosha na wa kumwaga kwamba nyinyi ni waongo, ni watu wa khiana, nyinyi ndio wenye midomo michafu ya kutukana watu, matusi ya nguoni. Nyinyi ndio takfiriyuna, mlitakiwa muite nyinyi ndio makhawarij. Tumetoa shawahidi nyingi za kutosha. Sasa mbona hujibu nukta moja baada ya nyingine? Bwana Haji Upepo, kwanza nataka nikuelekeze kitu kimoja. Nilikwambia kwamba kwa mujibu wa akili zenu hizo mbovu mlizokuwa nazo ninyi ahli al-kalam, ninyi ashaira, al-maturidiyya, al-ibadhiyya, ash-shi'atu al-imamiyya, al-ismailiyya na mengineyo katika makundi ya bid'a na mengineyo ni makundi ya kufuru, lakini mmefanana katika mlango wa aqida. Hoja yenu ni moja na msingi wenu ni mmoja wa kutumia akili. Kwa mujibu wa akili zenu hizo zilizokuwa mbovu, mnakufurishana wenyewe kwa wenyewe, mnakufurishana wenyewe kwa wenyewe, na hiyo ni dalili inayoonyesha kwamba hamna msingi madhubuti ambao mtu akiushika hawezi kutatizika. Hamna msingi huo kwenye jambo la itikadi na sifa za Allah tabaraka wa taala. Msingi huu hamna. Mna misingi hewa, misingi ya batil, msingi ambao umeushika wewe, kundi jingine lenye akili mbovu kama ya kwako linakuona wewe pia ni kafiri, mshirikina. Tunaelewana? Kwa mfano, kabla sijaingia katika hili, wewe unapowatukana masalafi au unaowaita mawahabi kwamba ni washirikina, unapowakufurisha waziwazi, eti tu kwa sababu wanasema Allah ana macho mawili, sawa? Na nitakuja kukuonesha dalili. Dalili zipo, na hizo dalili ambazo umewazodoa nazo akina Imam Ibn Baz rahimahullah ndio hizo hizo ambazo wameziegemea aimmatu salaf, wanawachuoni wa salaf waliopita huko. Sasa ulitakiwa uanze kuwazodoa maimamu waliopita huko nyuma, akina Imam Abul Hasan al-Ash'ari. Na hii inawezekana wewe ni una maarifa, inawezekana wewe hufanyi bahthi za kielimu, hujui yaliyo katika vitabu, umekuwa kama manasara, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, mathalu alladhina humilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara, mfano wa wale waliopewa Taurati kisha wakawa hawakuibeba, ni kama mfano wa nini? Mfano wa punda. Kwa hiyo nyinyi mmekuwa mfano wa punda, mwajinasibisha na maimamu. Imamu mkubwa kabisa mnaidai kwamba ndio kingunge, ndio imamu wenu aliyoanzisha hayo madhehebu ni Imamu Abul Hasan. Vitabu vyake hamvijui? Unavijua wewe Wahabi mkubwa mkufurishaji, unavijua vitabu vya Imamu Abul Hasan? Unakijua kitabu Maqalat, unakijua kitabu Al-Ibana an Usuli Diyana, unavijua vitabu vya Imam Abu Bakr al-Baqillani, lakini inaonekana yaliyo ndani yake huyajui, kama punda aliyebebeshwa mzigo wa vitabu hajui kilichokuwa ndani yake. Kwa hiyo maimamu wameegemea kwenye dalili hizo hizo, maimamu wa salaf, akina Imam Ibn Khuzaima kabla yake, Allahul musta'an. Leo unakuja kumzodoa al-Imam Ibn Baz rahimahullah, unakuja kumzodoa al-Imam Ibn Uthaymeen. Kwa nini usianze kumzodoa imamu unayejinasibisha naye Abul Hasan al-Ash'ari, ukaanza kusema kwamba yeye ndiyo Yahudi wa kwanza? Kwa sababu itikadi ya Ibn Baz, itikadi ya Ibn Uthaymeen na maneno yao ndiyo yale yale maneno ya Imamu Abul Hasan al-Ash'ari kwenye kitabu chake Maqalatul Islamiyin. La haula wala quwwata illa billah. Kwa nyinyi mnakufurishana wenyewe kwa wenyewe. Unapowakufurisha Ahlus Sunnati wal Jamaa, hao unaowaita mawahabi, kwa sababu ya kuthibitisha kile ambacho Allah amejithibitishia mwenyewe au Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakaafikiana juu yake salaf, ukawakufurisha kwa sababu ya hilo, basi hata wewe pia kuna baadhi ya sifa unazithibitisha mbele ya watu wenye akili mbovu na chafu kama za kwako, wewe pia ni kafiri, ni mshirikina mbele yao, wewe ni mujassim. Kama hulijui hilo, nyinyi Ashaira mbele ya Mashia na Maibadhi na Shia wa Ismailia, nyinyi ni mujassima, na mkiwa ni mujassima maana yake ninyi ni makafiri mbele yao. Ni wao wanakuoneni nyinyi ni mujassima na wanakuoneni nyinyi ni makafiri kwa sababu ya kuthibitisha kwenu baadhi ya sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ambazo kwa hoja yenu hiyo hiyo, kwa akili zenu hizo hizo ambazo wanazitumia wao, wanaona kwamba huko ni kumshabihisha na kumfananisha Allah tabarak wa taala na viumbe. Kwa mfano, ukirejea kwenye kitabu cha Kishia Sharh Usuli al-Kafi cha wanachuoni wa Kishia Al-Mazindirani, aliyefanya taaliq kwenye kitabu hiki, ambaye anaitwa Abul Hasan Ash-Sha'rani, anasema hivi. Ukirejea kwenye kitabu hicho Sharh Usul al-Kafi kwenye taaliq ya Abul Hasan Ash-Sha'rani, mshia huyu, juzuu ya 3 ukurasa wa 202, anasema al-amru athani anna kathiran min muhaddith al-amma wal karramiyati bal al-ash'ariyati yuthbituna lahu ta'ala sifati al-jismi wa lawazim al-jismiyya au lawazim al-jismiyya. Anasema jambo la pili, hakika wengi katika muhadithina wa Kisuni, kisema amma wanakusudia masuni, wengi katika muhadithina wa Kisuni na al-Karramia bali maashaira wanamthibitishia Allah aliyetukuka sifa za kiwiliwili na lawazim na yale yenye kulazimiana na kiwiliwili. Wayatabarrauna min at-tajsimi, halafu cha ajabu wanajiweka mbali, wanadai kwamba wao sio wenye kumtia Allah kiwiliwili. Mathalan yaquluna innahu ala al-arshi haqiqatan wa innahu yura fil akhirah. Akasema mfano, wanasema kwamba hakika yeye Allah yuko juu ya arshi yake kwa hakika. Kauli hii nyinyi Ashaira hamuitamki. Akasema mfano wa pili, wa innahu yura fil akhirah. Hao Ashaira wanasema kwamba Allah ataonekana akhira, siku ya Kiyama, waumini watamuona kwa macho yao. Ashaira wanasema hivyo. Walakin laisa jisman, lakini cha ajabu wanasema kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama na waumini kwa macho yao, halafu wanasema kwamba sio kiwiliwili. Wa hadha tanaqudhun, na huu ni mgongano. Yaltazimuna bihi wala yubalun, wanalazimiana na mgongano huu na wala hawajali. Wa hadha yadullu ala adami tafattunihim likathirin min allawazim albayina, na hili linajulisha juu ya kutokufahamu kwao mambo mengi yenye kulazimiana ya wazi. Wa indana huwa ainu tajsimi, na kwetu sisi mashia hayo wanayomthibitishia Allah tabaraka wa taala ndiyo tajisimu yenyewe, ndiyo itikadi ya Mungu mtu yenyewe. Haya ni maneno ya mwanachuoni wa Kishia aitwaye Abul Hasan Ash-Sha'rani Akifanya taaliq kwenye kitabu cha mwanachuoni wao Sharh Usul al-Kafi ya Al-Mazandarani. Sasa Ashaira mnapinga sifa nyingine za Allah ambazo Allah mwenyewe kathibitisha, mwazikataa kwa kuogopa nini? Kwa kudai kwamba eti mnaogopa kumshabihisha Allah na kumfananisha Allah na viumbe, lakini mnakubali sifa nyingine. Miongoni mwa hizo mnasema, mnakubali wazi kwamba Allah ataonekana, waumini watamuona Allah siku ya Kiyama. Sifa hii mnaikubali tena kwa macho yao. Sasa Mashia wanakwambieni kuthibitisha kwenu kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama, huku hii ni itikadi ya Mungu mtu. Kwa hiyo na nyinyi pia Ashaira mna itikadi ya Mungu mtu, kwa sababu haiwezekani kitu kikaonekana kama si kiumbe, haiwezekani kitu kikaonekana kama hakiko mahala maalum. Hizo ni akili zao chafu kama za kwenu, na akili zao mbaya kama hizo hizo mnazozitumia. Kukataa kwenu kwamba Allah hana uso hana macho, kwa sababu ukisema ana uso ana macho ni itikadi ya Mungu mtu, basi Mashia wanakuoneni pia nyinyi kwa kuitakidi kwenu kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama, pia ninyi mna itikadi ya Mungu mtu, kwa sababu kwa mujibu wa akili zao mbovu kama za kwenu, itawezekanaje Allah aonekane kama atakuwa hayuko mahala maalum? Na nyinyi mnasema kwamba Allah hayuko mahala, itawezekanaje aonekane Allah ha? Itawezekanaje macho yamuone Allah kama atakuwa si kitu, kama sio kiumbe? Kwa mujibu wa akili mbovu mbovu na chafu chafu kama hizo zina hukumu hivyo. Kwa hiyo ninyi mnakuwa ni makafiri mujasima mbele ya nani? Mbele ya Mashia, kwa akili zenu hizo hizo. Haya, kadhalika mbele ya maibadhi, al-ibadhia wal-mu'tazila, ambao ni makundi ya bid'a kama nyinyi. Ninyi mnakuwa ni mujassima na mnakuwa ni makafiri mbele yao. Kwa sababu maibadhi wanakataa, akili zao zinakataa kama mnavyokataa nyinyi. Allah amesema ana mikono miwili, nyinyi mwasema hapana, akili haikubali. Basi na maibadhi wanatumia akili zenu hizo hizo mbovu, kwamba Ashaira mnaposema kwamba Allah ataonekana siku ya Kiyama ni itikadi ya Mungu mtu. Kwa hiyo ninyi ni mujassima. Kwa hiyo mnakufurishana wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hamna msingi madhubuti katika hilo. Halafu hao Mashia na maibadhi na Mu'tazila nao pia ni mujassima na ni makafiri mbele ya kundi jingine la bid'a, mbele ya kundi jingine ambalo latumia hoja hizo hizo na akili hiyo hiyo. Mashia, maibadhi, Mu'tazila nao ni mujassima na ni makafiri mbele ya Ismailia. Sawa, al-Ismailia ambao ni kipote katika Mashia, wao wanawaona kwamba Mashia, Imamia, al-Ibadhia, al-Mu'tazila nao ni mujassima, ni makafiri kwa hoja hizo hizo. Kwa nini? Kwa sababu Mashia, maibadhi, Mu'tazila wanaamini kwamba Allah ni hayyun, Allah yuko hai, sawa, ni al-hayyu, ni mwenye uhai. Allah ni alimu, wanaitakidi, wanakubali kwamba Allah ni mwenye elimu, Allah ni mwenye uwezo, sifa ambazo hata viumbe wanazo. Sasa kwa kuitakidi kwao hizi sifa mbele ya Ismailia, Ismailia wanasema hapana, hiyo ni itikadi ya Mungu mtu. Mnakubali vipi kwamba Allah ana uwezo? Mnasemaje kwamba Allah ni mwenye uhai? Mnasemaje wakati viumbe pia wana sifa hizo? Ukirejea kwenye kitabu cha mmoja katika wanawachuoni wa Kiismailia aitwaye Ibrahim ibn al-Husayn al-Hamidi al-Ismaili, kitabu chake kinaitwa Kanzul Walad. Rejea kwenye kitabu hicho Kanzul Walad, ukurasa wa kwanza kabisa kwenye mukaddima, anasema alhamdulillahi nuri nur, alhamdulillahi nuri nur wa mudabbiril umur. Sifa zote njema za mstahiki Allah, nuru ya nuru, mwenye kuendesha mambo yote. Almunazzahi anil asma'i wasifat. Akaendelea mpaka akafikia kusema almunazzahi anil asma'i wasifat, Allah ambaye ametakasika na majina na sifa. Yani Ismailia wao kwa wao Mungu hatakiwi kuambiwa kwamba ana majina wala ana sifa.
Kwa sababu viumbe pia majina wanayo na sifa wanazo. Kwa sababu ukisema Mungu ana majina na ana sifa, unakuwa unamfananisha Allah na viumbe. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Akili mbovu kama za kwenu hizo. Akaendelea kusema kwenye ukurasa wa 13, akasema fahuwa subhanahu la yadkhulu tahta ismin wala sifatin wala yumau ilayhi bil isharati mukayyafatin wala yuqalu alayhi hayyan wala qadiran wala aliman wala aqilan wala kamilan wala tamman wala fa'ilan ila akhiri al-kalam. Asema hakika anasema yeye Allah aliyetukuka haingii chini ya jina lolote wala sifa yoyote, wala hapaashiriwi kwake kwa ishara yoyote, na wala yuqalu alayhi hayyan, wala haitakiwi kusemwa juu yake kwamba Allah ni hayyan, kwamba ni mwenye uhai au ni aliye hai, wala hapatakiwi kusemwa kwamba ni muweza, wala haitakiwi kusema kwamba ni mwenye elimu au anajua, haitakiwi kusema hivyo, wala haifai kusema kwamba ni mwenye akili, wala haifai kusema kwamba ni mkamilifu, ni mwenye ukamili, wala mwenye kutimia, wala mtendaji. Hiyo ndio itikadi ya al-Ismailia. Wenye kuitakidi kwamba Allah ni Qadir, ni muweza, ni mwenye elimu kama Mashia, Ibadhia, itikadi hiyo wanakubaliana, wanaikubali. Hawa ni mujassima, ni makafiri mbele ya Ismailia, kwa sababu sifa hizo, sifa ya uhai binadamu pia wanayo, sifa ya elimu binadamu pia wanayo. Kwa utaona namna gani mlivyokuwa ninyi ahli al-kalam hamna msingi madhubuti ambao mtu anaweza akaushika halafu asitatizike abadan. Na ndiyo maana wale waliobobea katika ilmu al-kalam, katika Ashaira, wale wakubwa, baadhi ya maulama wakubwa waliobobea katika ilmu al-kalam, mwishoni walitahayari. Yani inafikia mahala mtu anakosa mwelekeo, hajui ashike lipi aache lipi, na mwisho wa siku wakaishia kutubia, wakaishia kujutia kwa kujiingiza kwenye ilmu al-kalami, wakafanya akili ndiyo msingi wa kuthibitisha akida. Mwishoni waliishia kutubia na kuachana na madhehebu hayo ya Kiashaira, kama kina al-Imamu Fakhruddin Ar-Razi rahimahullahu ta'ala wa ghafara lahu, akina Imamu Abul Maali Al-Juwaini rahimahullahu ta'ala wa ghafara lahu, na wengineo, akina Imamu Al-Qadhi Al-Baqillani na wengineo wakubwa wa Kiashaira ambao walikuwa ni vingunge, mwishoni walifikia kwenye kutahayari, yani kwa sababu ya ilmu al-kalam. Watu wanababaika, wanakosa msimamo, wakaona kwamba kumbe hii ilmu al-kalami hii siyo, wakaamua kuiacha, wakarejea katika madhhabu ya salaf. Baadhi yao walirejea kiujumla kama inavyoelezwa katika vitabu vya historia. Kwa hiyo bwana Haji Upepo, achana na madhhabu ya Kiashaira bwana, rejea katika madhhabu ya Ahli Sunna wal Jamaa. Kwa sasa ni ndio hiyo madhhabu ya Kiwahabi unayoiita wewe, hiyo ndio madhhabu ya Ahli Sunna wal Jamaa. Na kwa mujibu wa madai hayo, basi bwana Uwahabi ulikuwepo tokea zama za bwana Mtume. Sasa maana hutaki kukoma, hutaki kukubali kwamba Uwahabi, hakuna madhehebu ya Uwahabi bwana, ni madhehebu ya kubandikwa hii kwa sababu ya chuki. Hutaki kukubali hilo, basi jambo la pili itabidi ukubali kwamba madhehebu Uwahabi ulikuwepo, umeasisiwa na bwana Mtume. Uwahabi umefundishwa na Abul Hasan al-Ash'ari, itabidi ukubali basi. Allahu almusta'an wa alayhi tuklan. Huo ulikuwa ni kama utangulizi. Sasa anaingia katika pointi za msingi sasa katika majibu yetu. Bwana Wahabi mkubwa mkufurishaji Haji Upepo, Wahabi mkubwa wewe, takfiri, unapinga kwamba Allah tabaraka wa taala hana macho, na unasema kwamba ukikutana na Wahabi muulize Mungu wenu ana macho mangapi?
Muulize, hivi nyinyi Mungu wenu ana macho mangapi? Kwa sababu sisi Waislam Allah ndiye tunayemwabudia na hana macho. Ana sifa ya albasar. Allah ni basir, ni mwenye kuona, lakini si kwa macho. Viumbe ndo ana macho, Allah hana macho.
Na ukadai kwamba huyo Mungu Mwenye macho sio Allah, waliyadhu billah. Bwana Haji Upepo, Wahabi mkubwa, wewe mkufurishaji, hebu kuwa makini, wallahi unaweza ukaingia kwenye kufru min haythu la tash'ur. Usikupelekee wewe kuwachukia hao unawaita mawahabi, kuropoka ropoka maneno tu kwa sababu ya chuki zako, waweza kuropoka ukafiri. Mfano wake ni kama vile Ar-Rafidha, Mashia wanavyowachukia Ahlus Sunna, wanavyofanya ghuluu dhidi ya Ahlul Bait, wakafikia mahala wakamkufuru, wakatoa maneno ya kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, kama walivyosema, yani kutokana kumchukia kwa Abu Bakar, eti mtu anasema hakika Mungu ambaye khalifa wa mtume wake ni Abu Bakari, huyu si Mungu wetu. Haya ni maneno ya kumpinga Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakikatan ni kwamba khalifa wa kwanza wa bwana mtume ni Abu Bakar Siddiq, kwa ushahidi wa kukiri na kukubali kwa Ali bin Abi Talib hilo. Na wewe bwana Haji Upepo, Wahabi mkubwa, mkufurishaji, takfiri, khariji, unapita katika mapito hayo hayo. Hakikatan ni kwamba Allah tabaraka wa taala ana macho, na hii ni sifa yake, wala haifananishwi. Sawa? Na hii ni kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna na kwa mujibu wa as-salaf na ufahamu wao, wametueleza hivyo. Tena huyo imamu unaidai kwamba ni imamu wako aliyokuanzishia madhehebu Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, kama tutakavyokuonesha insha Allahu ta'ala jambo hilo. Kwa hiyo tafakari kwanza kabla hujaropoka maneno, usije ukaingia kwenye ukafiri hali ya kuwa hujui, ukafika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukajutia zaidi. Ukazungumza pia ukatukufurisha kwamba eti muulize wewe mshirikina wa Kiwahabi, Mungu wenu ana macho mangapi?
Muulize, ewe mshirikina, naomba nikuulize, Mungu wako unayemwabudia ana macho mangapi? Ambaye
Ittaqillah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, hata kuropoka maneno bwana. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, Allah anatuambia hivyo. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu. Chuki isikupelekee ukazungumza maneno yatakayokupelekea unaweza ukaingia kwenye ukafiri. Sasa na pia ukadai kwamba eti hakuna aya yoyote wala hadithi yoyote ambayo inathibitisha kwamba Allah tabaraka wa taala ana macho mawili. Ndio maana wahoji kwamba ana macho mangapi, tuambieni.
Na hakuna katika Qur'an wala Sunna dalili iliyokuja kuwa Allah ana macho, hakuna. Sasa ukimkuta Wahabi muulize, ewe mshirikina, naomba nikuulize, Mungu wako unayemwabudia ana macho mangapi? Ambaye si Allah. Sisi Waislamu ndo tunamwabudia Allah.
Sasa jawabu ni kwamba dalili ziko ndani ya Qur'an na ndani ya Sunna. Sawa, hiyo hiyo aya unayojaribu kuisoma na ukajaribu kumkosoa nayo al-Imamu Ibn Baz.
Unajua anataka kutupeleka wapi hapo Ibn Baz na Mawahabi? Wanataka kutupeleka kwamba zile aya kama vile katika Qur'an ile aya inayosema wasna'il fulka bi'ayunina, Allah alimpa wahyi Nuh, wasna'il fulka bi'ayunina, tengeneza jahazi machoni petu. Wanasema pale imekuja ayun, macho mengi, na wingi katika lugha ya Kiarabu kuanzia tatu, lakini makusudio ni macho mawili, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu huja jamu wingi mara nyingine, sio mara zote. Kawaida wingi hutafsiriwa kwa wingi, lakini mara nyingine huja lafdhi ya jamu lakini ikawa imekusudiwa muthanna, huja tamko la wingi likawa limekusudiwa uwili. Kwa hiyo pale Allah aliposema wasna'il fulka bi'ayunina, tengeneza jahazi machoni kwetu, maana yake ni dalili kwamba Allah ana macho na macho hayo ni mawili. Sasa swali, ni nani aliyekuambieni kwamba jamu ya pale ilikusudiwa ni mawili?
Ndiyo hiyo hiyo ambayo wanawachuoni wa salaf wanaeleza kwamba aya hiyo yaonesha kwamba Allah ana macho mawili.
Yamekuja kwa wingi, lakini muradi ni macho mawili. Sasa ulitakiwa uanze useme kwamba hao maimamu wa salafu walikuwa ni Mayahudi, walikuwa ni mujasima, ni makafiri na ni washirikina, kama wanavyowakufurisha Ahlus Sunna wal Jamaa wanaowaita mawahabi. Kwa dalili ziko ndani ya Qur'ani, hiyo hiyo aya ndiyo dalili. Na wala Ibn Baz rahimahullahu ta'ala na Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala si wao wamekuja kuanzisha hilo. Hiyo ndiyo itikadi ya salaf. Utakujua kwamba ndio itikadi ya salaf, rejea kwenye kitabu Fathul Bari ya al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. Sitaji kitabu hiki kuthibitisha maneno ya Ibn Hajar. Ibn Hajar ni mutaakhir, yeye mwenyewe ameathirika na aqida ya Kiashaira katika baadhi ya maeneo, lakini na kitabu hiki kuthibitisha kwamba kuamini kwamba Allah tabaraka wa taala ana macho mawili, hii ndiyo itikadi ya salaf. Ukirejea kwenye juzuu ya 13 ukurasa wa 73, 373, Al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala alipomtaja Al-Baihaqi katika kadhia hii akasema, thumma dhakara li hadithi Abi Hurairah shahidan min hadithi Uqbah ibn Amir sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ala al-minbari inna rabbana sami'un basirun wa ashara ila aynayhi wa sanaduhu hasanun. Afwan, kabla ya kusoma hadithi hii, hii ni hadithi yenye kuonesha kwamba Allah tabarak wa taala ana macho mawili. Na kabla ya kusoma hadithi hii, anasema kwenye ukurasa wa 390 Imamu Ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala, baada ya kuitaja hadithi hiyo yenye kuonesha kwamba Allah ana sifa hiyo inayotaja jicho au macho kwa Allah tabarak wa taala, anasema qala al-Baihaqi, amesema Imamu al-Baihaqi, minhum man qala al-ainu sifatu dhatin kama taqaddama fil wajhi, miongoni mwa maimamu kuna waliosema kwamba hilo jicho kwa Allah ni sifa ya dhati kama ilivyotangulia kwenye uso. Wa minhum man qala al-muradu bil aini ar-ru'ya, na kuna miongoni mwao waliosema kwamba muradi wa jicho hapo al-aini ni uoni, ni kuona. Akaendelea Ibn Hajari akasema wamala ila tarjihi al-awwali, na Al-Baihaqi akamili kwenye kuitilia nguvu ile kauli ya mwanzo kwamba jicho au macho kwa Allah ni sifa ya dhati yake, ni sifa yake ya dhati. Li'annahu madhhabu salafi, kwa sababu hayo ndiyo mapito, hiyo ndiyo itikadi ya salaf, ndiyo itikadi ya wema waliotangulia kwamba macho ni sifa yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, kisha ukija kwenye ukurasa wa 373 kwenye juzuu ya 13 hiyo ndio akaitaja hiyo hadithi, riwaya nyingine. Thumma dhakara li hadithi Abi Hurairata shahidan, kisha akaitajia hadithi ya Abi Huraira, hadithi nyingine ambayo ni yenye kutolea ushahidi, min hadithi ya Uqbah bin Amir, katika hadithi ya Uqbah bin Amir anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ala al-minbar, nilimsikia bwana mtume sallallahu alayhi wasallam akisema juu ya mimbar, inna rabbana sami'un basir, hakika Mola wetu ni msikivu na mwenye kuona. Wa ashara ila ainaihi, na bwana mtume akaashiria kwenye macho yake mawili. Wa sanaduhu hasanun, na sanadi hadithi hii ni hasan. Hii ni hadithi bwana mtume sallallahu alaihi wasallam aonyesha kwamba Allah tabarak wa taala ana macho mawili yenye kulingana na utukufu wake, wala hayafananishwi na viumbe wake. Na msingi wa Ahlus Sunna ndiyo msingi madhubuti bwana. Hapa mtu hawezi kutatizika abadan kwamba afikie mahali ya tahayari akose uelekeo, hakuna kitu hicho. Kama alivyosema Allah, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Hii aya ndiyo msingi mkubwa wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Yeye Allah hana mfano wa chochote. Hapa Allah amekanusha mfano, hatakiwi kufananishwa, lakini mbele akathibitisha sifa wa huwa as-sami'ul basir, naye ni msikivu na mwenye kuona, kuonesha kwamba Anatakiwa akanushiwe mfano kwamba anaona Allah, anasikia, lakini usikivu wake haufananishwi na viumbe wake na uoni wake haufananishwi na viumbe wake. Hal kadhalika na yote aliyojithibitishia Allah, uso, macho, mikono, vinalingana na utukufu wake na wala havifananishwi na viumbe wake. Bali al-Imam Ibn Khuzaima rahimahullahu ta'ala kwenye kitabu chake Kitabu Tauhid, al-Imam Ibn Khuzaima rahimahullahu ta'ala, je, ni Wahabi sio? Au labda anataka kutuambia kwamba Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala Allah alimuumba, akamfufu, yani akazaliwa kwanza kipindi kile cha kina Imamu Abul Hasan, akazaliwa kwanza kipindi cha kina Imamu Ibn Khuzaima, alafu akawafundisha jamani, wewe Ibn Khuzaima, wewe Abul Hasan al-Ash'ari, wewe Al-Qadhi al-Baqillani, kaeni hapa niwafundishe. Akaanza kuwasomesha kwamba itikadi Allah ana macho mawili. Nataka kutuambia hivyo kwamba Muhammad alizaliwa kwanza wakati huo, akawasomesha itikadi hiyo, alafu baada ya hapo akafa sasa, kisha akaja kuzaliwa tena karne ya 12. Mbona mnazungumza vitu vya ajabu jamani? Itikadi hii ni itikadi iko tokea zama za salaf, na ndio itikadi ya wema waliopita kwamba Allah ana macho mawili. Lakini cha ajabu unakuja kuwazodoa na kuwasakama hao unawaita mawahabi wajuzi tu na matatizo ya akili, wallahi nyinyi. Sasa Bwana Haji Upepo, nasema hivi, baada ya majlisi hii na kuomba uvitafute vitabu hivi ninavyovitaja hapa, kama unavyo original au kama huna, vitafute vitabu kwenye PDF, halafu uje uwasomee watu. Labda pengine mimi nitakuwa ninapotosha, sijui Kiarabu, sijui kutafsiri. Uje uwatafsirie watu maneno yaliyotajwa na Imamu Abul Hasan al-Ash'ari kwenye vitabu vyake viwili nitakavyovitaja hapa, na kwenye kitabu cha Sheikh Abdul Qadir al-Jailani nitakachokitaja hapa. Hapa nataja vitabu vitatu tu. Kitabu Maqalatul Islamiyin cha Sheikh na Imam unayedai kwamba ndio amekuanzishia madhehebu yako ya Kiashaira, al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari alikuweko katika zama hizo kabla haijajulikana kwamba Muhammad Abdul Wahhab atazaliwa lini, wala kabla haijajulikana Ibn Taymiyyah atazaliwa lini. Kwa nitakuomba sasa tusianze kukulazana hapo, tusiwalaze watu. Mimi nakwambia na tunawafahamisha watu kwamba kuamini kwamba Allah ana macho mawili, hii ndiyo itikadi ya salaf na ndiyo itikadi aliyoifundisha imamu unayedai kwamba ni imamu aliyekuanzishia madhehebu yako ya Kiashaira, Abul Hasan al-Ash'ari, lakini baadaye akaacha madhehebu yao, madhehebu hayo yaliyopotea. Hili amelithibitisha kwenye kitabu Maqalatul Islamiyin, ndiyo kitabu ninaanza nacho, na kuomba usiweke majlis isipokuwa uje uwasomee watu haya maelezo kwenye kitabu hiki. Kwenye kitabu Maqalatul Islamiyin niko nacho hapa mbele yangu, Darul Imam al-Bukhari. Darul Imam al-Bukhari ni juzuu moja hii, ukurasa wa 441. Anasema al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, hadhihi hikayatu jumlati qawli ashabi al-hadithi wa ahli sunnah. Haya ni maelezo ya kuonesha ujumla wa itikadi ya watu wa hadithi na ahli sunna. Jumlatu ma alayhi ashabu al-hadithi wa ahli sunna, ujumla wa kile ambacho wako nacho juu yake wanachokiitakidi watu wa kufuata hadithi na ahli sunna. Al-iqraru billahi wa malaikatihi, ni kumuamini Allah na malaika wake. Sikiliza, Abul Hasan anatutajia itikadi ya Ahlus Sunna. Ulipomtaja Ibn Uthaymeen rahimahullah kwenye maneno yako machafu na yaliyojaa matusi, ukamzodoa Ibn Uthaymeen rahimahullah na Ibn Baz kwamba eti sio itikadi ya Ahlus Sunna, waliposema kwamba kuthibitisha kwamba Allah na macho ndio itikadi ya Ahlus Sunna, ukawazodoa. Sasa msikilize Imam Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala anasema nini? Anasema itikadi ya Ahlus Sunna ni kumwamini Allah na malaika wake na vitabu wa kutubihi wa rusulihi, na vitabu vyake na mitume wake, wa ma jaa min indillah, na yale yaliyokuja kutoka kwa Allah, yale yote, wa ma rawahu thiqatu an rasulillah sallallahu alaihi wasallam, na yote waliyopokea watu wa kweli kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. La yarudduna min dhalika shay'a, hawapingi katika hayo chochote Ahlus Sunnati wal Jamaa. Akaendelea akasema, Wa anna Allah subhanahu ala arshihi, na hakika Allah aliyetukuka, yani ahlu sunna wanaamini kwamba Allah aliyetukuka yuko juu ya arshi yake, kama qala, kama alivyosema, arrahmanu ala al-arshi istawa, mwingi wa rahma amekuwa juu ya arshi yake. Naam. Akasema wa anna lahu yadaini, na hakika yeye Allah, yani ahlu sunna wanaamini kwamba yeye Allah lahu yadaini, ana mikono miwili, bila kaifin, bila kaifia, bila kuainisha kwamba hiyo mikono yake ikoje, yalinganaje, wala kufananisha. Kama qala khalaqtu biyadayya, akatoa na dalili kama alivyosema Allah kwenye Qur'ani, nimemuumba Adamu kwa mikono yangu miwili. Wa kama qala bal yadahu mabsutatani, na kama alivyosema bali mikono yake ni yenye kukunjuka. Wa anna lahu ainain bila kaifin, na hakika ahlu sunna wanaamini kwamba yeye Allah ana macho mawili bila kuainisha na kufananisha. Kama qala, kama alivyosema Allah, tajri bi ayunina, tajri bi ayunina. Aya hii ambayo unawazodoa nayo Ibn Baz, Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, ndiyo hii hii anaitumia Imamu Abul Hasan Al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala. Au wewe hujasoma vitabu hivi? Subhanallah. Wa anna lahu wajhan, na hakika yeye Allah anao uso, kama qala, kama alivyosema, wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, na utabakia uso wa Mola wako wenye utukufu na ukarimu. Sasa nakuomba uje utafute kitabu hiki, ima uwe nacho au PDF, kwenye majlisi itakayokuja wasomee watu haya maneno yako au hayako, usiwalaze watu. Ukirejea kwenye kitabu chake chengine, kitabu Al-Ibanatu an Usuli Diyana, Al-Imam Abu al-Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala, kwanza kabisa alipokuwa akizungumzia maneno ya watu waliopotea, sawa, alipokuwa akizungumzia maneno ya watu waliopotea anasema babun fi ibanati qawli ahli az-zayghi wal bid'i, mlango katika kubainisha itikadi ya watu wenye upotevu na wazushi. Alipowataja hao wazushi anasema wa ankaru an yakuna lahu ainani ma'a qawlihi subhanahu tajri bi a'yunina, na wamepinga watu wapotevu na watu wa bid'a. Na wewe unaingia humo bwana, unapinga. Kwa Imamu Abul Hasan anatuambia watu wa bid'a na wapotevu wamepinga, wamekataa an yakuna lahu ainani, kuwa Allah na sifa, yani Allah kuwa na macho mawili, wamepinga. Kwa hiyo wenye kupinga macho mawili kwa Allah ni watu wa bid'a wenye upotevu, hali ya kuwa Allah amesema tajri bi ayunina, kwamba hii aya ndiyo dalili ya kwamba Allah ana macho mawili. Hapo alikuwa akibainisha kauli ya wapotevu. Na pia ukirejea kwenye ukurasa wa 352 kwenye kitabu hicho Al-Ibana an Usuli Diyana, wewe si umezungumza urongo kwanza, unasema kwamba sisi tunasema Allah ana basar, Allah ana uoni, anaona, lakini hana ain, hana macho. Sasa msikilize Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, acha maneno ya kipotevu au ya kizushi. Anasema kwenye ukurasa huu, anasema wanafatil jahmiyatu an yakuna lillahi wajhun kama qal, na wamekanusha watu wa bid'a jahmiya kuwa Allah tabarak wa taala na uso wao, wanapinga maneno ya Allah kama alivyosema, wa abtalu an yakuna lahu sam'un wa basarun wa ainun, na wakabatilisha, wakakataa kabisa Allah kuwa na sifa ya usikivu na uoni na ain, jicho. Wawafaku nasara, wakaafikiana na Wakristo. Kwa hiyo kumbe nyinyi mnapopinga sifa hizi mnaafikiana na Wakristo. Mahalu shahidi ni kwamba hapa Shekhe Abul Hasan al-Ash'ari rahimahullahu ta'ala anasema anakupinga kauli yako ulipodai kwamba eti nyinyi muamini kwamba Allah anaoni, ana uoni lakini hana macho. Lakini hapa Shekhe amethibitisha vitu viwili, Allah ana basar na ana uoni, Kadhalika na ana macho. Hicho ni kitabu Al-Ibana an Usuli Ad-Diyana. Kitabu cha mwisho ni kitabu Al-Ghunyatu li Talibi Tariqi al-Haqqi Azza wa Jal cha Al-Sheikh Al-Imam Abdul Qadir Al-Jailani As-Salafi. Hamumjui Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani? Kwa chapa niliyokuwa nayo Tayib, ni katika ukurasa wa 57. Ukurasa wa 57 anasema falistiwa'u min sifati dhati ba'da an akhbarana bihi wa nassa alayhi wa akadahu fi sab'i ayatin min kitabihi. Wa juu kwa Allah istiwani katika sifa za dhati yake Allah, baada ya kutueleza sifa hiyo na kutoa maelezo juu yake, na akakupoteza hilo katika aya 7 kwenye kitabu chake. Wa sunnatil ma'thura, na sunna zilizopokelewa. Wa huwa sifatun lazimatun, wa huwa sifatun lazimatun lahu, na hiyo ni sifa yenye kulazimiana naye. Walaikatun bihi, na ni yenye kulingana naye. Kaliyadi walwajhi wal aini, kama vile mkono na uso na jicho. Wasam'i, na usikivu. Walbasari, na uoni. Unaona hapa? Kwa hiyo ni vitu viwili hapa. Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani anavithibitisha kwamba ni sifa za Allah, jicho na uoni, sawa, katika sifa zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mwisho akasema wala nakhruju min alkitabi wa sunna, na wala hatutoki nje ya kitabu na sunna. Naqra'u al-aya, tunaisoma aya, wal khabar, na hadithi, wa nu'minu fihima bima fihima, na tunayaamini yote yaliyo ndani ya viwili hivyo. Wa nakilu al-kayfiyata fi sifat ila ilmi Allahi azza wa jal, na tunaegemeza kaifia, aina au kaifia yake, kaifia ya sifa hizo ndio tunaegemeza kwenye elimu ya Allah, kwamba jicho lake lina kaifia gani, lalinganaje, hilo hatujui sisi, tunaegemeza hilo kwa Allah tabaraka wa taala. Sawa. Kwa hiyo usikurupuke bwana kuwashambulia watu wa sunna na kuwatukana watu wa sunna kwa sababu ya ujinga wako. Sawa, hilo ni kwa sababu ya ujinga wako. Min qibali jahlika utia, hilo limeletwa kutokana na ujinga wako wa kutokujua uhalisia ulivyo vitabu. Inawezekana vitabu viko, lakini imekuwa kama an-nasara waliopigiwa, imekuwa kama wale waliopewa Taurati, wakawa kama mfano wa punda, hawajui kilichokuwa ndani yake. Kwa hiyo nakusisitiza, majlisi tutakayoiweka usikimbie, njoo ufunua vitabu hivi nilivyovisoma katika milango hiyo, alafu wasomee watu, kisha uje utuambie kwamba je, Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala, Allah alimfanya akazaliwa kipindi hiko cha kina Imamu Abul Hasan al-Ash'ari na kipindi cha kina Ibn Khuzaima, alafu akawafundisha itikadi kwamba Mungu ana macho na mikono na uso, alafu wakafa ndo akaja kufufuka tena huku? Au uje utuambie basi kumbe uwahabi ulikuwepo katika zama za kina Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, ulikuwepo huko, si ndio? Maana kwa mujibu wa maelezo yako uwahabi ndio huo. Wahabi ni kuamini kwamba Allah ana macho mawili, Allah ana uso, ana mikono, ana miguu. Kwa hiyo kumbe uwahabi umeanzishwa na kina Imamu Abul Hasan al-Ash'ari na kina Imamu Ibn Khuzaima na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hutoweza kujibu kwa mpangilio, basi koma kuanzia sasa kuwazulia masalafi. Una uwezo wa kupambana na masalafi abadan. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.